To the president and the deputy president. We want to tell them that Meru is not okay. Everything is not okay in Meru. The problem that we had previously that led us to the Senate, they are back again. So as we are requesting the deputy president, His Excellency Rigathi Gachagua, kindly come back to Meru, do follow-ups. The governor started again. She's become a thorn to everybody. Our leadership style has a lot of questions to us, the residents of Meru, and more so to us MCAs. All is not well. Kindly, His Excellency, come back, do follow-ups. And I think it is wise that the team that was in Nairobi negotiating, it goes back again to the drawing board and we see where the problem is. The rains have started to beat us again, more so terribly. Things are not okay. The governor has started her ways of vilification. She's demeaning everybody. She wants to run this county government like a family affair. So we have an issue. We are not happy. In fact, this is the only brave team that is before us. Majority of MCAs are running because the governor, once you speak here, the governor will start to victimize you from the grassroots, from the ones that we represent. So it's not well. And an appeal to the president and the deputy president, kindly do a follow-up in Meru. Na ile issue iko Meru, we have a county secretary mwenye anaoperate kama the governor. Inakaa wote hawajielewi. County secretary hajielewi ile kazi alipewa kufanyia watu wa Meru. Na hiyo ndio shida tuko nayo na governor. Na ile shida tuko nayo hawa watu wawili, sijui kama ni dictators wa aina gani. Sababu ile vitu wanataka kuforce things to everybody in their own way bila kuconsult anybody.
Tuko na shida kabisa kwa ule uongozi ambao uko kwa Governor Kawira Mwangaza. Vile watu wanakaa na woga, wafanyikazi, kila mtu ako na woga katika Meru. Na ndio nataka kusema ya kwamba hata hiyo maneno ambayo ya County Service Board, Public Service Board, hiyo maneno ni kuweka mtu wa Meru katika shida, sababu akifukuza hao watu wa board, itabidi tena akiweka board ingine, itabidi hao watu wataenda koti na hao watu watalipwa tena. So ndio nasema ya kwamba gavana anapaswa kujua ya kwamba si yeye kiongozi peke yake Meru. Meru kuna viongozi wengine na atasikiliza hao watu wengine. Hapa sisi tuko hapa, tuko viongozi kama tuseme wawakilishi wandi 10 hapa. Lakini tumesimama hapa kwa niaba ya wawakilishi wandi 65, wale ambao tunajua wamechoka na uongozi wa Gavana Kawira Mwangaza.